Zaidi ya wanafunzi 1000 katika shule za msingi Imehe na Jangwani wilayani Mufindi mkoani Iringa wameondokana na changamoto ya uhaba wa matundu ya vyoo baada ya kujengewa matundu zaidi ya 30 yenye thamani ya shilingi milioni 200 na shirika la World Vision, hali inayotajwa kudhibiti utoro na homa za matumbo. Wakizungumza kwa niaba ya wananchi, diwani wa viti maalum kata ya Nyololo na mwenyekiti wa kijiji cha Nyololo njia panda wamesema kuwa mradi huo umekuwa mkombozi mkubwa katika shule hizo katika kusaidia wanafunzi kuhudhuria masomo yao.
Itatusababishia kwamba mtoto akitoka nyumbani yuko sawa, atafika shuleni, atasoma vizuri, ataingia chooni, atafanya starehe zake, atatoka mtoto ananawa mikono, anaingia darasani, anarudi baadaye, afya, raha, mstarehe.
Sisi kwa niaba ya viongozi wote na wananchi wote tunasema tumefarijika sana kwa kupewa mradi huu ambao sisi kama sisi tulikuwa hatuna uwezo.
Msalani kunavyokuwa hakuko safi sana, hakuna usalama sana, kwa hata wao kuingia kule inakuwa vizuri kidogo, inaleta shida kwao, magonjwa kwao ya matumbo, lakini pia hata mtoto kuingia kwenye vile vyoo wakati mwingine anakuwa hajisikii vizuri. Lakini kwa sasa naamini mtoto atapenda kuja shuleni kwa sababu hata mazingira ya kujistiri ni mazuri.
Kabla mradi huu tulikuwa na vyoo matundu 22, kwa maana 11 wasichana, 12 wavulana. Lakini vyoo hivi vimekuwa ni chakavu kwa sababu ni vya muda mrefu. Kwa hiyo kupitia hili kwa kweli.
Awali akikabidhiwa mradi huo, mkuu wa wilaya ya Mufindi Sadi Mtambule, ambaye alimwakilisha mkuu wa mkoa wa Iringa Halima Dendego, amewaomba wananchi pamoja na walimu kuhakikisha mradi huo unatunzwa, huku akiwataka wananchi wa kata ya Nyololo kujenga vyoo bora ili kuepukana na magonjwa ya kuhara.
Kwa jambo si zuri, kesho na kesho kutwa tunasikia koki, tunasikia masinki yale yameziba, koki zimebomolewa. Mimi niombe wakazi wa Nyololo, tuna changamoto ya kuwa na vyoo bora na vyoo vizuri kwenye kaya zetu. Tutumie vyoo hivi sasa kama mfano, kama chachu ya sisi pia kwenda kutengeneza vyoo vilivyokuwa vizuri.
Kutoka mkoani Iringa, Friday Simbaya wa Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.